Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Uhali gani mwana Zaro Media, karibu kwa mara nyingine tena, na leo nazungumzia jambo nyeti kidogo. Ni hii video iliyovuja akimuonesha anasadikika kuwa ni Gigi Money akiwa na huyo mwanaume chumbani wakifanya mambo ya kikubwa. Na mazungumzo yangu yatajikita zaidi kuweza kutaka maoni yako wewe Mtanzania, wewe mdau wa habari, kwa sababu imeonekana kuna pande kama tatu hivi. Zipo pande ambazo zinamtaka Gigi Money aweze kuomba radhi kwamba amefanya kitu kibaya, lakini upande mwingine pia kuna watu ambao wanamsupport Gigi Money na kumwambia kwamba amefanya kitu cha kawaida ambao watu wengi wanafanya, hivyo awe strong ili jambo litapita. Lakini pia lipo kundi la tatu ambalo lenyewe shida yake ni kutizama tu, wala watoi comment yoyote, na tunafahamu kwamba video hizi zinapatikana kwenye ile app ya Mange Kimambi ambako watu wanalipia kuweza kupata content kama hizi. Sasa nitakuletea baadhi ya watu maarufu walivyofunguka kuhusiana na hizi video ambazo zinaendelea kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema nini baada ya kuweza kutizama labda hizo video ambazo zinasadikika kuwa ni za Gigi Money. Alafu nitasikiliza nawe maoni yako ni yapi, kwa sababu matukio kama haya ya wanawake kuweza kutupiwa video zao mitandaoni wakiwa wakifanyiwa mambo ya chumbani zimekuwa ni za mara kwa mara na zimekuwa zikijirudia mara kwa mara. Sasa sijajua nini kifanyike. Hebu tutizame kwanza hawa watu maarufu wanasema, wana lipi la kusema kuhusiana na Gigi Money, alafu nitarudi kwako wewe msikilizaji. Bwana, nikianza na Faiza Ali, kupitia mtandao wake wa Instagram ameandika kuwa Gigi stay strong beautiful. Tumetoka kwenye familia tofauti, hasu zetu hazifanani. Nilichokiona sio cha ajabu kabisa, watu wanafanya kila siku, hamna kipya kabisa. Halafu nikwambie kitu, dunia ya Instagram ni ndogo sana, wala sisi dunia nzima imeona, na bado hata wakiona sio kesi kubwa sana. Kuwa strong kwa ajili ya Myra, yani Myra ni mtoto wake Gigi. Myra anakuhitaji kuliko chochote duniani. Hizo oyaoya za Instagram zitaisha leo, kesho baadaye na kila siku kitasahaulika. Watabaki na dhambi zao na hukumu zao kwa wale wote waliofanya mambo kama hayo. Hivyo huyo ni Faiza Ali, amekaa kwenye ule upande wa kuweza kumsupport Gigi kwamba ndio amefanya hicho kitu, lakini dunia bado inaendelea na yeye amefanya, amekuwa hadharani, lakini wapo wengi ambao wanafanya ila haijabahatika tu kuwa hadharani. Huyo ni mmoja wapo alowakilisha ule upande ambao unamtakia mema Gigi kwa kile kitu ambacho amekifanya. Mtu wa pili ambaye amekaa upande wa kuweza kumponda Gigi kwa kile alichokifanya ni Baba Levo. Baba Levo ni mtu maarufu Tanzania, anafahamika na watu wengi. Ameandika, amesema kuwa usimuongelee tena Maimami Zuu, ule udhalili ni mkubwa sana, hata ukijichekelesha ukipigana na watu wa Mungu basi Mungu huwasimamia watu wake. Hapa Baba Levo alikuwa akimponda Gigi kwamba siku za nyuma huko Gigi aligombana, alirushiana maneno yeye na mke wake, yani mke wa Baba Levo, Mama Zuu. Hivyo wakatukanana hapa na hapa, si unafahamu wanawake mambo yao. Hivyo yeye anahisi kitendo hichi cha Gigi kuweza kudhalilika ni kama majibu ya yeye kuweza kumtukana mke wake. Hivyo yeye ameona upande huo kwamba ni kama laana fulani hivi imemrudia Gigi. Sasa hao ni baadhi ya watu mtandaoni. Mimi niko na wewe mdau wa Zaro Media, nataka uniandikie maoni kwa upande wako bwana Zaro Media, unahisi nani mwenye makosa? Ni Gigi Money mwenye makosa, mume wake huyu alikuwa anafanya naye mwenye makosa, ama huyu Mange Kimambi ndiye mwenye makosa? Hebu niandikie maoni yako hapo chini na uniambie nini kifanyike labda kupunguza hii tabia ya video za watoto wa kike kuweza kuvujishwa mitandaoni, hasa wakiwa wako wanafanya mambo yao ya chumbani na wenza wao. Niandikie maoni yako nini kifanyike, lakini pia unahisi ni nani ambaye tunatakiwa tumshushie hizi lawama mpaka tukio hili la kudhalilishana linafikia huku kila mtu anaweza kutizama. Hebu niandikie maoni yako hapo chini, alafu mimi nitasoma hapa hapa studio. Bwana, mimi sina la ziada, nikuage niseme kwamba bye bye mpaka siku nyingine.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.